Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tupike vitumbua, vitumbua vilivyochambuka. Twende kuanzia mwanzo, jinsi ya kuandaa mchele wetu mpaka mwisho tupate kitumbua kinachoonekana namna hiyo. Karibuni. Hapa nimeosha mchele kawaida. Unauosha kwenye, ukishamaliza kuosha basi unaweka kwenye sufuria namna hiyo, unanyong'onyea polepole, usiuloweke, unaacha wenyewe unanyong'onyea, basi unaenda kuusaga ukiwa bado ukiwa mzito mzito, usikauke kabisa, utakatika katika. Basi baada ya kuusaga unapata unga wako, unautandaza, unauanika kiasi. Basi hapa bahati mbaya video yake ilitoweka bahati mbaya. Kwa hiyo hapa ni unga wa uji, uji wa mahindi nimeukoroga kawaida, maji nimetumia lita 1.5 na kikombe kimoja cha unga wa mahindi, nikakoroga uji wangu ukachemka vizuri. Baada ya hapo nikaupooza, umekuwa kama hivyo ugali mdogo mdogo, nadhani unauona. Basi hapo naomba mnielewe na mtafanya hivyo. Basi baada ya kupoa uji wetu, hapa tuna vikombe vya mchele 6 ambayo inaweza ikawa kama kilo 1 hivi na robo. Hapa nina unga wa ngano nusu kikombe, pale nina hamira ya chenga. Basi katika sufuria langu hapa naweka unga wangu wa mchele na unga wangu wa ngano. Hakikisha unapoanza kusonga unakuwa mgumu kama ugali. Baada ya pale ndio utaanza kuulainisha taratibu. Basi hapo ni unga wa ngano namalizia humo. Basi naanza kusonga uji wetu ambao na kwa mwanzoni hapa utakuwa kama ugali na ndicho tunachokitaka. Mwanzoni ukiwa maji maji vitumbua vyako vitakuwa na ugali ndani. Kwa hiyo hapa na usonga na usonga na hakikisha umekuwa mgumu. Ukifuata vipimo nilivyokuambia, kwa hakika utatoa kitumbua kizuri sana. Kwa hiyo wakati wa kukorogea uji, kumbuka nimekwambia ni maji nimeweka lita 1.5. Unga wa mahindi nimetumia kikombe kimoja ambacho ni kama gramu 200. Ni robo kiasi tu, imepungua gramu 50. Kwa hiyo nikapata uji na hapa vitu nimechanganya. Basi unasonga kama unavyoona, unaenda taratibu unalainika. Ulikuwa mgumu mwanzoni, sasa umeanza kulainika. Unga wa mchele ni unamumunyika. Kwa hiyo unaenda hapo uji wetu kama unavyoona. Uzito tunaoutaka sio huu, kwa hiyo tunaongeza maji kiasi. Maji nitaongeza theluthi kikombe. Ina maana hapa chukua kikombe chako robo, basi ipunguze maji kidogo, utapata unakadiria. Huenda ukuta maji ulizidisha mwanzoni wakati wa kupika uji wako ule wa mahindi. Kwa hiyo hapa mwishoni ukawa huhitaji tena kuongeza maji. Kwa hiyo utaangalia uzito wa uji wako, unga wako ambao mchanganyiko wetu, utaangalia uzito mwishoni unaotakiwa kuwa. Kwa hiyo unaweza kukuta wa kwako uji wako ulizidisha kule mwanzoni wakati unakoroga uji wa mahindi. Kwa hiyo hapa mwishoni ukawa huhitaji kuongeza maji. Kwa hiyo samahani. Kwa hapo naweka zangu yeast hiyo hamira ya chenga. Vipimo nimeweka pale mwanzoni. Kwa hiyo kijiko cha hamira nimeweka nusu kijiko cha chai. Hamira ni kidogo sana inayotakiwa. Ukiweka nyingi sana vitumbua vyako vitanuka kama pombe. Kwa hiyo hapo nimefunika. Unaacha kidogo kama masaa 3, inategemea na joto lako lililopo. Mimi nilitoa nje kidogo kupata jua kwa sababu hivi ilikuwa ni vya jioni. Kwa hiyo hapa sasa hivi imeshakuwa tayari. Baada ya masaa yangu 3 nipeleka juani ili kwa sababu nilikuwa na shida ya kupika mapema. Hapa naweka hiliki, nimeweka kijiko kimoja cha chakula. Unaweza ukaweka zaidi au unaweza ukaweka kiasi ama usiweke, si lazima. Hapa naweka mayai yangu 3 makubwa nimeweka. Baada ya mayai naweka sukari. Sukari naweka kikombe kimoja. Napenda vitumbua vitamu, kwa hiyo unaweza ukaona ndogo ukaongeza ama ukapunguza, lakini standard ni kijiko kimoja. Kwa hapa nakoroga, hakikisha unakoroga vizuri. Nadhani umeona uji wetu ambapo uliumuka. Hamira ikiumuka nadhani unaona sura yake inavyokuwa. Inakuwa kama ina vipovu povu hivi. Basi hapo unahakikisha unakoroga vizuri.
Tunakoroga muda kiasi kwa sababu ya sukari pia, sukari iyeyuke, ijichanganye vizuri. Uzito tunaotaka ni huwa hapo wa kwenda kuchoma vitumbua vyetu. Uji wetu tunaotaka ni wa. Endelea kukoroga tu, usiwe na wasi kwamba utakatika ama la, hapana. Hapa tunachokitafuta kulainisha sukari yetu na kupiga mayai yetu yalainike vizuri. Basi hapo nimeandaa jiko letu. Natumia jiko kubwa kwa sababu na kikaango kikubwa kama hilo jiko. Hilo jiko ni kubwa la kuweza kutenga sufuria la kilo 12 la mchele. Kwa hiyo kwa kipimo hicho nadhani utaelewa kwamba ni kubwa kiasi gani jiko. Basi kikaangio chetu hichi hapo cha vitumbua, hichi ni kikaangio kipya. Tumekinunua kwa hao wachongeshaji tu, nimekinunua shilingi 23,000. Kina matundu 23, walisema kila tundu ni shilingi 1000 moja niliponunua. Kwa hiyo nimenunua shilingi 23,000, ni kikaango kipya, ni kwa watu wanaochongesha tu hawa. Basi kama unavyoona hapo, tunaanza kuweka mafuta kwenye kila tundu. Moto si mkali sana, si mdogo sana. Ukiwa mdogo sana utachelewa sana kupika vitumbua vyako. Pia inategemea na kikaango chako. Kama kikaango ni kizito, basi moto mkali unafaa. Kwa sababu jiko liko mbali kidogo, kwa hiyo lazima tunaweka moto mkali mkali kiasi. Basi hapo tunaanza kuweka uji wetu kwenye vichombo kama unavyoona. Hapa nitaweka kiasi ili tuelekezane kwanza jinsi ya kubandua ni hivyo. Sasa kwa mimi huwa siwezi kutumia kile kispoku. Ila mtaalamu wangu hapo pembeni yeye huwa anaweza kutumia kispoku, mimi huwa siwezi, kwa hiyo natumia kijiko. Nikitumia kispoku huwa navitoboa toboa vitumbua. Kwa hiyo mimi huwa natumia kijiko kama nikihitaji kuingia hivi jikoni. Mimi huwa napenda kutumia kijiko, naweza kutumia kijiko. Basi unakuwa unakichezesha kitumbua chako hivyo. Kwa matundu hayo una uwezo wa kujaza vitumbua unavyovitaka. Kwa size hiyo ni vile vitumbua vidogo vidogo. Kwa hiyo una uwezo wa kujaza ukapata vitumbua vikubwa. Kwa hiyo ni wewe na mkono wako na kipimo chako cha mkamsi ule. Mkamsi, upawa ndio jina lake. Basi unageuza hivyo. Hakikisha unavyokigeuza kitumbua, hichi karai ni jipya na halijashika chini, halijaunguza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba karai ni zuri, karai ni zito vizuri, na unapokuwa na karai lako jipya, ili lisikuunguzie vitumbua vyako chini, basi hakikisha umeliosha vizuri karai likiwa pale umetoa dukani, afu lipakae mafuta, lianike juani. Baada ya kulianika juani, chukua kitambaa kisafi, anza kufuta yale mafuta, anza kuyafuta, anza kuyafuta, afu kiache tena kikauke juani. Baada ya hapo utafuta tena mafuta, hivyo hakitokuunguzia vitumbua vyako. Kwa sababu wengi inaleta tabu sana kwenye vikarai vipya. Ukinunua vikarai vipya vinasumbua. Kwa kama hauna mtaalamu wa kukuelekeza hivyo, kwa kweli utaona wewe vitumbua kwako huviwezi. Lakini vitumbua kama hivyo unavyoona, mimi mwenyewe si mtaalamu wa vitumbua kwa kweli. Ninamfuatilia tu mama pembeni yangu hapa, ndio huwa ananipikia vitumbua. Kwa hiyo huwa naangalia anavyofanya, lakini baada ya kusema kwamba nafahamu prosesi zake zote, lakini kushika mwenyewe kispoku na kufanya hivi ilikuwa ni ngumu, kwa sababu yeye anapika kila siku, na sisi tunapatiepo hapo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba wengi wameomba video ya hii kufanya video ya vitumbua, basi nikasema mimi nitawaelekeza, mimi naweza kutumia kijiko, mimi huwa siwezi kutumia spoku, labda kwa sababu sio mtaalamu sana, lakini kwa wataalamu wa kazi hii wengi wanatumia spoku, wanakuambia spoku ni nzuri sana, lakini binafsi huwa siwezi kutumia spoku. Basi kwa mimi nikaona njia yangu ya kutumia ni hii hapa. Kwa hiyo hakikisha unakigeuza kitumbua chako namna hiyo.
Fata ninavyofanya hapo, nadhani kikubwa ni kukoroga vitumbua vyako. Hapa kwenye kuchoma kwa kweli ni mazoea tu, ni kufanya jitihada kama hivyo. Vingine vinakuwa vimeiva, basi unavitoa na hiyo. Kwa hiyo unahamishia ambapo pana. Basi hapa tunajaza tena. Karai ni jipya, karai likiwa jipya alafu la kuchonga huwa lina tabia likichemka linaweka hizo alama. Vyombo vyote vya kuchonga huwa vinakuwa hivyo. Kwa hiyo isikuogopeshe, hiyo sio kutu, hiyo ni matokeo tu ya moto na hii chuma ambayo tunatumia. Kwa hiyo baadaye hapo utakuwa unaisugua, lakini mwisho wa siku itakuwa nyeusi. Kwa hiyo isikutishe. Hivyo ndio inavyokuwa na haina shida, sio kutu, hapana. Nadhani unaona kuna mafuta, sehemu yenye mafuta kutu haikai. Kwa hiyo hakikisha kitumbua unakigeuza namna hiyo, unakizungushia. Hakikisha kaa sawa kwenye kijiko ndio unageuza na pap, umeona? Basi unakiwekea mafuta chap, unapokigeuza kiwekee mafuta chini, au kabla ya kukigeuza ukiona ni kigumu kuchezesheka namna hiyo, basi unaweza kukiongezea mafuta kikaenda sambamba. Basi unakirusha namna hiyo. Sasa hapa kila mtu na mazoea yake. Kienda mimi kwa mtu anayejifunza vyema ukajifunzia kijiko. Kijiko ni nyepesi kiasi kwa anayejifunza. Unaona hapa mama hapa anazungusha kwa spoku, lakini mimi kwa spoku siwezi kabisa. Basi tunaenda hivyo. Kwa kweli vitumbua ni vizuri sana. Hata kama hauna mayai bado kitumbua kitakuwa poa tu, lakini mayai kidogo yanasababisha kinazidi kuwa soft. Hata kama hauna mayai unaweza ukaweka kitumbua chako bila mayai kikawa sawa, lakini vitumbua vya mayai viko vizuri sana. Na hiliki usiache. Hiliki tunaweka mwishoni wakati baada ya kuumua ili usikate harufu ya hiliki. Wengine huwa wanasagia humo humo, lakini sisi tunaweka wakati wa kuumua. Basi vitumbua vyetu viko hapo kama unavyoviona. Vitumbua, ngoja tukate kimoja hapa tukiangalie ndani kinavyokuwa namna hiyo. Nadhani umekiona hakina ugali sehemu hata moja. Tumepika wote kuanzia mwanzo. Naomba uchukue mafunzo, jaribu, pikia familia, weka mgahawani, weka genge, basi pika vitumbua vyako vizuri. Kuna hotels ambazo unaweza ukasupply vitumbua vyako. Basi asanteni sana kwa kuangalia video yetu. Naomba kama mgeni usisahau kusubscribe. Kama umependa video yangu naomba ulike. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.